Muhimu kwenu, gemu ilikuwaje kwa siku ya leo?
Game ilikuwa ngumu na nini, Namungo ni wazuri lakini si pia ni wazuri zaidi. Kwa hiyo ona kipindi cha kwanza kilikuwa tight, lakini kipindi cha pili tumeweza kufanya nguvu tuweze kupata magoli ya haraka haraka.
Siri ya mafanikio ya mechi hii ni nini? Ikiwa kila gemu mnavyokuja kucheza na Namungo kwenye uwanja huu hali inakuwa ngumu zaidi, lakini leo imekuwa tofauti, ushindi mnono kabisa ambao mmeupata kwenye uwanja huu.
Hamna, si zaidi ya kujitolea. Sisi tunajitolea kwa kila mchezaji apata nafasi aweza kujitoa kwa 100%, ndio maana mpaka na mechi za kuwa rahisi kama hivi tuweze kupata matokeo haraka haraka, ndio tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu hicho.
Nini wategemee mashabiki wa wananchi kwenye gemu zinazofuata?
Sisi tunawaambia kwamba kila anapokwenda basi waweze kutusupport, maana wao ndo mshabiki wa mchezaji wa 12. Kwa hiyo bila wao sisi hatuna solo lolote. Kwa hiyo support kwa hali na mali, sisi na sisi tunajituma kwa kila hali na mali tuweze kupata, tuwape kupata furaha.
Shukrani sana.
Asante, asante.
Kwanza tukiwa hatujafungana, tumefanya yale ambayo mwalimu alikuwa ametuelekeza. Nadhani tu ni mapungufu machache ambayo tumeyafanya katika kipindi cha pili, dakika za mwanzo, ndio imepelekea sisi kupoteza mchezo leo. Kwa hiyo yote kwa yote, hakuna mtu aliyekusudia kufanya makosa ili tuweze kufungwa, lakini tumejiona ambako tumekosea, lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya matokeo. Naamini tutafanya vizuri katika mchezo ambao yuko mbele yetu.
Kufunga mwalimu alitufokea sana huko ndani, katutukana anavyojua yeye matusi, na katuambia kama mnataka pointi tatu nendeni kajitoeni na kachezeni kama wakubwa. Kwa hiyo tumetoka tumejitoa, nashukuru Mungu tumepata pointi tatu.
Mwendelezo wa matokeo haya mnayopata pengine unaakisi nini kuelekea ubingwa?
Mbio za ubingwa bado zipo, lakini sisi pia tunazidi kujiweka vizuri kwa nafasi yetu ya kwanza, kwa sababu kuna michezo viporo hapa baada ya siku mbili pia, na ukiendeleza na fatiki. Kwa hiyo tunaendelea, Mwenyezi Mungu atujalie ushindi vivi ili kuendelea kukaa juu.
Asante sana.